JKT walikuwa wanaenda kushambulia, wakafanyiwa turnover. Kwenye turnover kuna vitu viwili. It's either uende ukamfuate yule mtu ambaye ana mpira kwa haraka, mharibie mahesabu. Sasa wao wakamwacha Chama na muda, alafu wakampa na sehemu. Kwa hiyo Chama alichokiangalia mpaka anaangalia, anaskani uwanja mzima, anamuona Pacome, anamuonyesha mimi napita hapa, anapiga ile pasi rahisi kabisa, inaenda anamkuta Pacome. Hilo ni kosa kubwa sana kwenye football. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye tight spaces, yani kwenye zile nafasi finyu, hutakiwi kumpa muda, hutakiwi kumpa nafasi ya kuweza kuangalia amezungukwa na kitu gani pale alipo. Kwa hiyo credit iende kwa Yanga, lakini Ahmed Ally akienda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, nafikiri cha kwanza kabisa atakachowaambia ni mlipoteza concentration, tulikubaliana tukabe wote, lakini mkaacha spaces ambazo Chama ameweza kupitisha mpira. Kwa hiyo hili ni kosa kubwa sana. Wakiendelea kufanya makosa wataendelea kuadhibiwa kwa sababu quality ya Chama kwenye kuskani eneo la ile karibia na zone 14 ni kubwa sana.
Sawa, ni kuhusiana na ubora wa kikosi cha Yanga na dakika sasa hivi ni 28. Yanga uko mbele kwa bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania. Yataongezwa, yatasawazishwa ama litasalia hilo hilo? Pengine ndio swali unalojiuliza, na endelea kusalia nasi mpaka majira saa 3 kamili za usiku. Yote hayo utakuja kuyajua ama utaendelea kuyajua ndani ya Kipenga ya East Africa Radio. Lakini
Dakika ya 5 goli likifungwa na Che Malone baada ya madhambi ambayo alifanyiwa Kibu Dennis karibu na penalty box. Mwamuzi ambaye aliamuru Amina Kyando kutokea Morogoro kwamba mpira upigwe wa adhabu kuelekea lango la Tanzania Prisons. Mpira ambao ulifanyiwa Kibu Dennis karibu na penalty box. Mwamuzi ambaye aliamuru Amina Kyando kutokea Morogoro kwamba mpira upigwe wa adhabu kuelekea lango la Tanzania Prisons. Mpira ambao Kibu Dennis karibu na penalty box. Mwamuzi ambaye aliamuru Amina Kyando kutokea Morogoro kwamba mpira upigwe wa adhabu kuelekea lango la Tanzania Prisons. Mpira ambao ulifaika ni Che Malone Fondoh, beki wa kati wa kikosi cha timu ya Simba, akiandikia Simba dakika ya 5 ya mchezo.
Situation ya mchezo wenyewe ulivyokuwepo.
Yeah, ni game ambayo expectation ya rotation ilikuwepo. Kama factors zilizokuwa kwa Young Africans na kwao pia ni zile zile. Umetoka kucheza mchezo wenye intensity ya juu, unaelekea mchezo unaofuata tena una intensity ya juu. Unahitaji fresh legs. Kama factors zilizokuwa kwa Young Africans na kwao pia ni zile zile. Umetoka kucheza mchezo wenye intensity ya juu, unaelekea mchezo unaofuata tena una intensity ya juu. Unahitaji fresh legs. Yaani Fadlu Davids sasa hivi ana wale wachezaji 11 kama sio 12 ambao hao wana uwezo sawa, wamelingana uwezo, huku ana kundi lingine ambalo bado taratibu linajaribu kufika kumatch yake. Lakini angalia namna ambavyo alikuwa na athari kwenye huu mchezo wa leo. Athari yake haikuonekana kwa kiasi kikubwa kwa sababu fitness yake haikuwa timamu, intensity yake haikuwa timamu. Kuna muda alikuwa anafanya movements ambazo output ya kile ambacho unakitarajia ilikuwa inakuwa hafifu. Kwa hiyo hiyo kuna engo moja au nyingine iliathiri gameplay ya Simba siku ya leo, kwamba walikuwa na wachezaji wengi ambao wameingia kwenye timu halafu hawalingani kwenye intensity ama pamoja na ile fitness na wale wachezaji ambao wamekuwa regular kwenye kikosi cha Simba. Lakini kingine ambacho kiliwaathiri Simba siku ya leo ni pitch. Unajua plani ya Simba siku zote ni pasi ziende chini, mpira utembee chini. Angalia introduction ya mtu kama Awesu. Awesu leo alikuja katikati ya lile eneo kwa ajili ya kujaribu kusogea na Fabrice. Hawa ndio wao wapishi wa mashambulizi ya Simba, kumruhusu Kibu Dennis kutengeneza movements kwenye flank, kumruhusu Ladack Chasambi naye kufanya movements nyuma ya backline ya Tanzania Prisons, kwa sababu Prisons space alikuwa anaziacha. Kwa zile movements za Kibu pamoja na Ladack Chasambi zilikuwa zinasaidia Simba kupiga penetration pass, lakini hizi penetrations zikawa haziendi nyingi kwa sababu moja. The moment Awesu atapata mpira atahitaji muda mrefu sana ili aucontrol ule mpira ukae utulie kwenye mguu wake ili afanye kitu kilicho sahihi. Kwa hiyo zile sio physical battle ama tukatengeneza fouls ambazo zitawapa Simba set piece waje watu wadhibu. Lakini walichokuwa wanafanya, wanasubiri Simba pate mpira. The moment Simba anauachia ule mpira, wao inakuwa rahisi kwao kwenda kuintercept. Hata mchezaji akiureceive atahitaji tena sekunde 2 ama 3 ili ule mpira umaster kwenye mguu wake ukae chini utulie. Kwa hiyo Prisons wakawa wamefaidika hivyo. Lakini sasa shida ikaja moja. Wao wakipata mpira wanafanya nini na huo mpira? Mara nyingi Prisons alikuwa akipata mpira, progression ya mashambulizi ya Prisons ni kitu ambacho kilikuwa hafifu sana. Binafsi kuna muda tulikuwa tumekaa pale nikajiuliza hii timu kwenye uwanja wao wa mazoezi mwalimu huwa anawaambia nini? Kwa sababu nimehesabu kutoka dakika ya 30 mpaka dakika ya 45 Tanzania Prisons kwenye build up ya mashambulizi yao hawajafanya build up iliyokamilisha pasi mbili. Yaani pasi mbili. Pasi ya kwanza, ya pili sahihi hazijapigwa. Ni pasi moja sahihi, ya pili imepotea.
Either wanavyopasi ile ya kwanza mpira unapotea.
Kuna mtu wakati mechi inaendelea akaniuliza, "Msese, hivi kocha wa Tanzania Prison ni nani?"
Yani hayo ndio kuna muda ukiangalia ile ni tatizo la coaching kabisa. Yani pale mchezaji jana nilikuwa nagusia hapa mchezaji kama Musa Omari. Ni mchezaji mmoja ambao ukiangalia Musa anapenda timu icheze. Sasa leo mipira mingi ilikuwa inampita Musa juu.
Yule kiungo.
Yes, yule kiungo wao namba 8. Yes, jezi namba 8. Muda mwingi ulikuwa ukikaa hivyo unamuona mipira inampita juu kwa sababu hahusiki kwenye mchezo, inampita Musa juu.
Yule kiungo.
Yes, yule kiungo wao namba 8. Yes, jezi namba 8. Muda mwingi ulikuwa ukikaa hivyo unamuona mipira inampita juu kwa sababu kana ule mpira licha ya kwamba alikuwa anapiga tunaziita passive passes, pasi ambazo haziendi mbele, ni pasi zaidi zaidi za kumiliki mpira. Yawezekana kwa macho ya wengi ikawa ni game ambayo imewaboa, lakini tactically mwalimu amefanikiwa sana because kile alichokihitaji kwenye mchezo kakipata.